Asante, karibuni kwenye kipindi Adventist Melody Waso Media TV, wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji kunako Pacific FM kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi zote ambazo mnategea sikio. Aswala nikaribishe kwenye makala haya mazuri na makala ya gospel na kwaya mbalimbali za Kisabato ambazo tunazikaribisha kwenye kipindi hiki. Nikukaribisha pamoja na wageni wetu ambao watakuja kujitambulisha kwa majina, wao ni wanani na wanakuja kutoka wapi na wanakuja katika union gani, na tuwakaribishe.
Asante sana Waso TV kwa kutukaribisha. Sisi ni kwaya New Jerusalem toka nchi ya Congo DRC, mjini Goma, katika North East Congo Union Mission NECUM.
Yes.
Sisi ni waimbaji wa Kisabato, tunamtumikia Mungu katika kanisa la Himbi Goma.
Asante sana. Alafu kwaya hili New Jerusalem kutoka kanisa la Goma ni miaka ngapi ambazo mmezifanya na mnakuwa na miaka ngapi mnapoimba katika kanisa hili la Wasabato?
New Jerusalem ni kwaya ambayo imeanza kazi zake za uimbaji mwaka 1999, 1999, yaani mwaka huu, mwaka 2025 tumefanya miaka 25, 26 hivi za utume.
Asante sana. Alafu kwenye miaka hizo ambazo mmezifanya ni album ngapi ambazo mmezifanya tangu mmeanza kazi hiyo ya uimbaji?
Album nyingi sana, nyingi sana kabisa. Tumefanya album 10 za audio, na sasa hivi tunaenda kuifanya album ya 10 ya video. Yaani 10 za audio ziko na album 9 za video, ya 10 tunaifanyia kazi hivi karibuni.
Asante. Alafu swali lingine ni kwamba ni katika miaka hizo ambazo mmezifanya ni nchi ngapi ambazo mmezifikia mnapoimba live live?
Tumeimba East Africa Community. East Africa Community ndo tumefika na tukaimba live kwa kumtukuza Mungu.
Alafu pengine kwaya lingine la kutoka mjini Goma au pengine mjini Butembo au pengine kwenye nchi nyingine akiwaita muje muimbe pamoja nao, ni sharti gani ambazo wanaweza zifanya?
Sisi ni kwaya ambalo tunaimba fasi zote muda unaofaa na usiofaa. Kazi ya Mungu imetuita tuende popote ulimwenguni tuwafanye wote kuwa wanafunzi. Wote wakituita, mahali popote wakituita tutakwenda.
Asante sana. Swali lingine ni kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani waweze kufikia level yenu, waweze kutamani kuimba kama nyinyi, alafu wanajiuliza na wanataka wajue ni kitu gani ambacho kinasababisha muweze kuimba kama hivyo ili waweze kuiga kwenu.
Sisi ni viumbe na tunamtumikia Mungu. Kazi tunayoifanya ni kazi ya Mungu. Sio sisi tunaoimba, tunafanya hiyo kitu, lakini ni Mungu anayetumika ndani mwetu.
Asante sana. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwaya gani ambayo mnaisamini sana na inawakovai sana kwa kuweza kuimba kwao na mnaangalia kabisa mnaweza kuigia kwao? Ni kwaya gani?
Nimwache mwalimu sababu sikuja peke yangu, nimekuja na mwalimu directeur artistique, nitamkaribisha. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Acha kwanza ni mshukuru mtangazaji mwenyewe hapa. Nimeona alikuwa amenitupilia sana.
Amekusahau.
Amenisahau katika maneno yake na sijui shida nini, lakini tuwashukuru watu wote mnaotusikiliza kupitia kule na kule kwenye redio hii na mtangazaji huyu.
Yeah.
Mungu awabariki sana. Swali lenyewe ni swali nyeti, swali ambalo sijui nisemeje. Kwaya ambayo tunaikubali, tunaitika, tunaithamini. Sijui nisemeje.
Kwaya la mbinguni
Kwanza sisi tunaimba, sisi tunasaidiana pamoja na malaika wa mbinguni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
kabisa.
Ndio hivyo.
Sasa kuhusu makwaya, nadhani kwamba tukiingia katika mambo ya kuanza kusema hili na hili, sisi tunaimba vizuri na tunatukuza Mungu kwa ajili ya huduma hii, Na tunafanya kazi sana katika mazoezi. Sisi ni kwaya ambayo tunafanya mazoezi sana ya kutafuta kujua kuimba sana kuliko kutafuta kutunga nyimbo sana za kuimba. Kwa hiyo acha niseme tu kwamba makwaya yatumike ili kwamba tufikie fasi fulani pamoja nao, yatumike. Lakini kwa kusema kwamba ni ya wapi ambayo tunaikubali sana, tunakubali kwaya ya mbinguni kama vile kiongozi mkuu amesema. Tunaamini sana malaika wanavyoimba kwa kumtukuza Mungu. So tunataka tu tuunganike na wale malaika kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Yengine ya makwaya basi watumike sana na tufanye kazi hii.
Asante sana. Alafu unajua tuko pamoja tuna mwalimu hapa. Unajua miongoni mwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wengi wanatokea katika mji wa Butembo. Alafu wanauliza ni siku gani kwaya hii New Jerusalem wataweza kuwasili mji wa Butembo. Alafu unaweza tuambia ni siku gani ambayo mnatarajia kwa kuweza kufika mji wa Butembo?
Butembo ni nafasi ambako tunakuwa na wasikilizaji wengi sana. Acha niwaite mashabiki wetu sana. Na mimi kwanza sijafika Butembo. Nadhani kwamba kiongozi mkuu anajua hiyo kitu. Mimi sijafika Butembo, sijafika Beni. Naamini siku fulani nitafika kule. Nitafika kule kwa sababu kuna maeneo fulani mengi sana nataka nitembelee kule. So sisi hatupangilie wakati gani tutafika. Tunaenda kwa ajili tu ya huduma na kwa ajili ya mwaliko. Nadhani kanisa ikitutuma kule tutakwenda. Union yetu hapa Central Kivu Field ikatutuma tutakwenda. Katika huduma yote ile ya kanisa tunakwenda kwa sababu tunamfanyia kazi, ametuma tuende ulimwenguni kote. Kama vile kwa New Jerusalem ilifika kule mbele kabisa, nadhani kwamba tutakuja tena. Tutakuja tena, imemradi tu kwaya fulani tu kule iweze kutuita, tunakuja sana kabisa. Tunakuja haraka haraka kwa kumtukuza Mungu peke yake. Mungu kabisa.
Asante sana, tuwashukuru wale wote ambao mnaweza kutega sikio tena saa hizi. Utakuja kukumbuka kabisa tupo nayo kwaya New Jerusalem kutoka mji wa Butembo. Waso Media TV ni sisi kabisa. Mimi ni Ed Bushiri nikiwa mtangazaji wako wa kila siku. Acha nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki. Swali lingine ni kwamba ni mpango gani nyinyi kwaya New Jerusalem ambao mnakuwa nayo kwa sasa kwenye mwaka huu wa 2025?
Tuna miradi mingi sana. Kwanza mpango mmoja ambao tumepewa na Mungu na Yesu Kristo ni kuenda kuwaokoa na kuwatangazia watu wote kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Tuna safari katika nchi za kigeni. Hivi karibuni tutakuwa tumejielekeza kwenye makambi.
Yes.
Na pia kwenye kwaya tuna mipango za kutoa kanda mpya ambayo nikizani wale ambao ni mashabiki wetu ambao wanafuatilia sana YouTube channel yetu watakutana pale, kuna kitu ambacho kinaenda na 3 3 3 3. Tunaandaa album ambayo ina kichwa kinachosema Mara Tatu. Huu ni mpango mkubwa ambao tunaufanyia kazi, na nitawaalika wale wasikilizaji wote wa Waso TV, Waso TV waje wajiunge nasi kwenye YouTube channel yetu Chorale Nouvelle Jérusalem Goma Officiel.
Ya, ndio hivyo.
Karibu pale, bonyeze.
Asante sana, acha tuwashukuru kwaya New Jerusalem kutoka mji wa Goma. Alafu kwa nani, swali lingine linauliza hivi, nchini DRC Congo tunakuwa na shida nyingi ya vita, ni tumaini gani ambayo mnawapatia wasikilizaji na watazamaji wetu kwenye Waso Media TV?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Unajua mambo ya vita, mimi sijui nisemeje. Mimi si kama sisi kwaya, si kama wale wengine wanaosema tunaomba amani sijui nini. Unajua tunaposoma Biblia tunagundua kwamba nani Yesu alipouliza swali kama na ile alisema kwamba mambo haya hayatakuisha na mtakapoyaona yanaendelea kuzidi mjue kwamba nakuja. Narudi. Kwa hiyo tusiombe sana kwamba vita ishe, lakini tuombe kwamba Mungu atupatie amani ya rohoni, salama wa rohoni, lakini pia tujitayarishe kabisa, kwa sababu hata nyimbo tunazoziimba hapa, huduma tunayoifanya ni kwamba Yesu yuaja. So vita ikikwisha ni kusema kwamba muungano wa kidunia umesikilizana Kwa hiyo basi nani mambo yanaharibika.
Mambo yamechafuka
Na kwa japo hii ukisoma Danieli sura ya 2 unagundua kwamba hayataungana.
kabisa.
Hayataungana. Kwa hiyo tunachokiomba tu ni kwamba Mungu atupatie usalama wakati watoto wake wanamtukuza, wanamwabudu nafasi fulani, hata kuwe vita, Mungu atupatie usalama na amani ya rohoni. Tunapojitayarisha kweli, hata mambo haya yazidi, vita iongezeke, tuweze kuwa tayari kumpokea Yesu Kristo ajapo tulite ufalme wa mbinguni.
Asante sana, hilo ni tumaini kabisa lenye baraka, na ndio maana maandiko matakatifu yenyewe yanashuhudia. Alafu kwa swali lingine ni kwamba nyinyi kwaya New Jerusalem, tangu mlipoanza kuimba hadi sasa ni mambo gani magumu magumu ambayo mmekutana nayo tangu muweze kuimba kwenye uimbaji wenu?
Unajua huduma tunayoifanya inapiganishwa sana na mwovu shetani. Tumepitia milima, tumepitia mabonde na sijui tu hatuwezi tukataja kimoja baada ya kingine, lakini katika haya yote Mungu yu upande wetu, sababu hata kama tumepitia vipindi vigumu vigumu kabisa na vile ambavyo vinakatisha hata roho, unakata tamaa, unasema, unajiambia, je, Mungu yupo? Lakini katika mambo haya yote tumeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Asante. Asante sana. Alafu tuende kwa mwalimu mwingine hapa. Ni ujumbe gani wa mwisho ambao unawatolea wasikilizaji na watazamaji wetu pamoja na fans wenu wanaokuwa katika mji wa Butembo?
Naam, asante sana mtangazaji. Nina mambo mawili, nadhani kiongozi mkuu wa kwaya atamalizia. Jambo la kwanza, ningewaomba tu wenzetu waimbaji na kuwa huku na huku wa Kisabato ambao sio wa Kisabato, tumtukuze Mungu peke yake. Tumtumikie Mungu peke yake na mambo mengine yatakuja. Alisema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutajaziwa. Kwa hiyo tuangalie, tumtukuze tu Mungu peke yake na mengine tuyaache. Jambo la pili, acha niwaombe watu wote mnatusikiliza, muweze kuwa wasabato, msipokuwa wasabato, madhehebu yote ile, nyimbo za New Jerusalem ziko pale, si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watu tunapomtukuza Mungu. Fuatilia sana nyimbo za New Jerusalem. Hata ukiwa pale nyumbani zinakutia nguvu, zinakupa matumaini, zinakupatia basi nguvu katika safari hii ya matumaini ya kwenda mbinguni. Fuatilia nyimbo zetu, usikose kuingia kwenye YouTube yetu. Download nyimbo zetu, lakini bonyeza pia jiabone, hapo jiabone, hakikisha kwamba unatuma ujumbe, unatuandikia ili kwamba tujue ni kitu gani unakipenda, kitu gani ambacho haukipendi kupitia YouTube yetu, na kwa hiyo tutafurahishwa sana. Tunataka watu wengi mnatusikiliza kule Butembo, watu mnatusikiliza kule Beni, watu mnaosikiliza sana kule Lubero nani.
Beni, Lubero, Kasindi.
Mnajua tunakuja kule. Kwa hiyo tunataka tufike kule, tuimbe pamoja, sio kwamba sisi tunaimba alafu nyinyi mnanyamaza. Tumeanza kujifunza mtindo fulani hivi wa nyimbo ambao hatuimbi sisi wenyewe, tunaimba pamoja na wasikilizaji. So tukifika kule tuhakikisheni tu kwamba tunaimba pamoja. Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante. Alafu swali lingine ni kwamba kwaya New Jerusalem, mtu akitaka kuwatafuta pengine anatoka katika nchi zingine, anatoka katika makanisa zingine, anaweza kuwapata wapi? Anaweza kupata katika kanisa gani kwenye mji wa Butembo?
Kwenye mji wa Goma.
Wa Goma?
Haya, tunapatikana Goma katika Central Kivu Field, katika kanisa la Himbi, linaitwa kanisa la Himbi. Pale ndo New Jerusalem wanafanya huduma yao ya uimbaji, na anayejua sijui ni address ya quartier au nini, lakini nadhani
Najulikana sana
Yeah, ndio hivyo.
inajulikana sana. Ukaambia ukifika Goma, unatoka Butembo, Beni, sijui wapi, ukifika Goma ambia mtu yeyote yule akuoneshe Himbi ni wapi kwenye kanisa la Wasabato, utafika na utaona New Jerusalem pale.
kwenye kanisa la Wasabato. That is true.
Asante kabisa. Tunapomaliza interview kwetu, acha tuweze kualika wapendwa wasikilizaji ambao mlikuwa mnatusikiliza. Kila mtu ataweza kujitambulisha kwa majina tunapomaliza kabisa.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Juno Stazi. Ni mwalimu wa kwaya New Jerusalem.
Lakini si mwalimu peke yangu, tuna walimu wengi. New Jerusalem ni kwaya ya walimu sana. Sasa mimi ni mojawapo wa walimu wa kwaya New Jerusalem.
Asante, mimi ni jina langu Tresor Malambo. Mimi ndiye coordinator wa kwaya New Jerusalem. Siko peke yangu, nina msaidizi wangu ambaye ni mama na amejifungua hivi siku za ambazo zimepita. Tumepata mbaraka wa mtoto mzuri sana. Wasikilizaji wapendwa, tunawapenda sana na mtuite, tunakuja kabisa.
Asante sana, tunawashukuru ndugu mpendwa msikilizaji na